Lakini swali linakuja, hivi watu 400 kati ya watu hata 629 wa Bunge la Katiba, hawa ni wengi kiasi gani?
Asante sana,
Nilikuwa naomba niweze kupata ufafanuzi, watusaidie busara zao. Asante.
asante sana. Hapa kwa hakika maswali yamekwisha, isipokuwa sasa tuna maswali haya tuliyanukuu kutoka kwenu. Tutawaomba wazee kama ulivyowaita Joseph Machale wajichague nani atakaye kuwa anajibu swali linatokea. Anza kulisoma swali.
Asanteni sana. Kwa mujibu wa wachangiaji, maswali yaliyojitokeza ni matatu. Miongoni mwa wachangiaji wengi, maswali ya msingi ni matatu. Moja limeulizwa na mshiriki mmoja akisema, lini Jaji Warioba mtu anatoa maoni kama mtu binafsi na lini anatoa maoni kama kiongozi wa nchi? Je, hotuba ya Rais Kikwete bungeni haikuharibu mchakato wa katiba? Hilo swali la kwanza. Tafadhali tunaomba majibu.
Sasa nimeombwa nijaribu kujibu, lakini mengine hatutajibu kwa sababu bado tunaendelea na maelezo. Asante kwa swali. Na nilikuwa nasema mengine tutajibu juu juu kwa sababu bado tunaendelea na maelezo ya kuelewana. Hatutaki kutoa majibu yanayoleta prejudice. Pili, katika kujibu tunataka kusema hivi, sisi ni taifa, tunaye rais tunamheshimu sana sana sana. Nadhani hilo hatubishani, ni kiongozi wetu, lakini vile vile heshima ina pande mbili. Moja ni kutomsema la ukweli ukawa unaminya minya, humheshimu mtu. Sasa ili hatukulizungumza katika tume, lakini niseme hivi, tulishauriana wakati mwingi na rais wetu, na kama alivyosema mwenyewe juzi, ushauriano hakuwa anasema yeye si wa kina, lakini baadaye tutaeleza kidogo. Nadhani ilikuwa wa kina cha kutosha. Sasa lakini rais ametusaidia, anasema alitoa maoni kwanza kama Mtanzania mraia mwenye haki, alafu pili alitoa maoni kama rais wetu. Kwa sababu ya ni maoni, sisi kwenye tume tulikuwa tunaheshimu maoni yote. Alitoa maoni na naomba tuheshimu maoni yale na tuheshimu uamuzi wake wa pale alipoyatolea. Lakini yalikuwa ni maoni. Ngoja niwaambie, sikiliza tuelewane vizuri. Rais wetu alitoa maoni. Yako maeneo alitoa kwa msisitizo. Mimi nimesoma speech yake na naomba mwende msome. Msimsingizie rais mambo ambayo hakutoa. Alitoa maoni kwa msisitizo. Pako mahali alisema mimi naona hili lina wasiwasi, hili lina wasiwasi, hili lina wasiwasi. Mimi tumeyatazama tena na tunadhani yatapata nafasi ya kujibiwa baadaye. Na yalitoa maoni hayo. Pili, yako maoni aliyotoa Unaona yanakoelekea ya kutetea. Yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndio, ndio. Kwa hiyo yako maoni yaliyoelekea huko, lakini ninyi mlioko bungeni, kila wakati alikuwa anasema ninyi tumieni akili zenu, ninyi mjadili kwa kina na kwa uwazi, mfanye maamuzi. Hakusema hivyo? Ndiyo. Sasa kama wewe uliona alichosema ni cha kukutumia, hiyo ni shauri yako. Asante.
Asante sana Mzee Joseph Butiku. Tusikilizane, tusikilizane tumalize. Kuna maswali mawili yaliyobaki, moja la Moses Machali na jingine la dada Maria Sarungi. La Mama Kijo Bisimba hakuuliza meza, amesema ameuliza Watanzania. Kwa hiyo swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu Mtendaji, limeulizwa na dada yangu Maria Sarungi, anasema tume ilijengaje imani? Tume iliyotoka kwenye makundi tofauti, vyama tofauti, iliwezaje kujenga imani hadi ikakamilisha kazi hii tukufu ya kukusanya maoni na kutoa rasimu ya kwanza na ya pili? Na kwa nini Bunge la Katiba limeshindwa kufanya hiyo? Je, nini kifanyike?
Nini kifanyike? Maria, ni nyinyi wenyewe pamoja na Machali. Sisi tuliweza, sisi ni wadogo kuliko nyinyi. Sisi tulikuwa ni tume, tulikaa tukachambua kazi tuliyopewa miezi miwili na baadaye tulikaa miezi miwili na nusu tunajiandaa kuelewa ni nini tumekabidhiwa tufanye na tofauti zetu, tukakaa mpaka tukaelewana. Uongozi kwanza, kuna mengine sikueleza hapa kwa sababu ya muda. Sasa hivi mnatofautiana juu ya muundo wa serikali. Itafika mahali mtakuwa pamoja. Ndio maana nilikuwa nasema mambo muhimu kwa wananchi. Moja sikulieleza ya utawala, tumepunguza sana madaraka ya rais. Tumesema mpaka apate 50+1 kwa kuchaguliwa. Tumesema uchaguzi wake unaweza kuhojiwa, lakini kubwa tumesema atengane na bunge. Maana yake ni kwamba hatakuwa sehemu ya bunge, na maana yake mawaziri wake hawatakuwa bungeni. Tulipokuwa tunafanya hii kazi, tulipomaliza, kuna wenzetu wa East Africa wa kituo cha katiba kiko Kampala, wakaisoma rasimu, wakaomba waje waweze kutushauri. Walikuja wakatupa ushauri mzuri tu. Tena ni watu ambao walikuwa wamehusika katika kutunga katiba Kenya na Uganda. Walipoiona walituambia hivi, wakasema katiba hii, rasimu hii ni nzuri, ni transformative, yani tabadili. Akasema na transformative constitution ina matatizo yake, itagusa maslahi ya viongozi ambao wanakwenda kuipitisha. Wakatuambia hivi, mnapeleka kwa wabunge hao, mwambie kwamba mbunge hawezi kuwa waziri na waipitishe. Sisi tukaambia wananchi wamesisitiza sana wabunge wao wasiwe mawaziri, kuwe na ukomo wa ubunge, Na sisi tulikuwa tunauliza maswali mengi, kwa nini miaka 5 si inatosha? Mkisha miaka 5 kama hatoshi mnamuondoa. Kwa nini mnataka madaraka ya kumuondoa mbunge? Mzee mmoja Kisarawe aliniambia, akasema wewe huelewi wewe. Akasema hatuna uchaguzi siku hizi, tuna minada. Kwa hiyo kama una fedha za kutosha utanunua ubunge, na ukiwapa akisha ingia na kwenda kukusanya magunia ya fedha atakuja kununua tena. Lakini uende wabunge wale waambie kwamba mwananchi anaweza kutoa kipindi chako miezi 3. Sasa hapa ikija, sijui kama kutakuwa na Ukawa na Tanzania, unaweza kukuta wamekuja pamoja. Lakini sisi tulijipa moyo, tukasema nchi hii viongozi wamezoea kufanya maamuzi magumu hata yanayowahusu. Tukasema kuanzia 67 wale waliokaa Arusha wakapitisha Arusha Declaration walijua itaanzia kwao. Kwa hiyo tunaamini viongozi wetu watakwenda wakae, hata kama inawahusu, wawe na courage kwa manufaa ya nchi. Sasa machali, nendeni mkae. Sisi tulikaa, tulikuwa wauliza hawa akina Awadhia, akina Baregu, Butiku alikuwa nadhani chairman wao informal. Napo nilisema wakati mmoja tupige kura, wakasema hapana. Kisha wakajichagua wenyewe waliokuwa wanapingana, wala walikuwa wanapingana kabisa, wakaenda wakakaa kaa huko. Waliporudi wamekwisha kubaliana na tume haikuwa na matatizo. Sasa na nyinyi mnazo mwe na courage hiyo. Viongozi wa nchi hii mnazo mwe na courage. Nyinyi siku hizi mkienda mkutane kukiwa na matamko, ni kushambuliana tu. Tafuteni lugha ambayo inajenga. Tafuteni lugha inayojenga, sio kila mnapokutana mnakuja kueleza ambapo hamkubaliani, badala ya kwenda polepole mpaka mkubaliane. Mjue dira yenu ni taifa, sio vyama. Tuliliona hili mapema. Kwa mfano Zanzibar tuliwaambia muungano ni kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo nyinyi Wazanzibari, badala ya kupingana, mngejiuliza hivi Zanzibar inataka nini kwenye muungano? Mkae mzungumze, muelewane, na wabara watafanya hivi. Mkikutana itakuwa rahisi. Lakini mnajua wakati ule nilikuwa napiga kelele sana vyama kuingilia mchakato, hawakubadilika. Tukienda kwa mtindo huu wa vyama tutapata. Taka sasa wageuke wawe ni viongozi wa kitaifa, watafute mwafaka, watafute mwafaka kwa manufaa ya taifa.
Asante sana Jaji Joseph Warioba na Joseph Butiku kwa kujibu maswali hayo. Kwa hivi sasa jinsi muda ulivyokwenda, tumechukua sehemu za wasemaji wetu wawili. Kwa hiyo nitawaomba wao waje hapa wazungumze kwa ufupi sana, ili kwamba baada ya wao tupate tena fursa ya kuuliza maswali kama tulivyofanya hivi sasa. Kwa hiyo wa kwanza atakuwa ni Joseph Butiku kuzungumza juu ya mambo muhimu yaliyojitokeza katika mchakato.
Asante mwenyekiti. Sasa hapa naomba mnisikilize, kwa sababu tunataka tujaribu kuona maeneo ambayo kama Watanzania katika mchakato huu tunaweza kuelewana. Tukaona tunabishana, lakini tunabishana kwa kuelewana, si kwa kubishana kusiko na mwelekeo. Na niseme hivi, baadhi yetu tuliokuwa kwenye tume ni wazee. Mimi miaka yangu 76.
Joseph ana miaka 70 na kitu. El-Maamry alikuwa ananizidi umri 74. El-Maamry 77. Mmoja ali Baregu, umri wako uliongezeka pale kwenye tume. 70. Mama Mwantumu anakaribia 70. Unajua hawa huwa wasemi umri wao. Na kwa logic ya maisha, katika jambo moja lilosemwa ni kwamba sisi ni wazee wa kufa. Mmewahi kusikia hiyo? Naomba, sitaki mnong'one, nataka msikie, nataka kuambia jambo. Sisi ni wazee wa kufa. Nyerere ambaye mnamkoti sana alikufa analilia nchi hii, na alikufa maskini. Sisi wa umri huo karibu tunakwenda, na sisi tutakufa inavyoelekea, tunalilia nchi hii. Msikilize basi wosia wetu kama watu wafu, na muzingatie kwa makini, kwa sababu katika umri zetu, kwa tabia za Kiafrika, msipojali sana mambo ya wazee wenu, ole wenu. La kwanza nalotaka kuuliza ambalo tunataka tuelewane, mchakato huu ni wa vyama au ni wa wananchi? Nyosheni mkono mnaosema wananchi. Pigeni hiyo picha. Teremsheni mkono. Nani anasema ni wa vyama au wa kundi lolote isipokuwa wananchi kwa pamoja? Hamjaelewa swali? Na nitarudia kwa kufafanua. Mchakato huu ni wa Chama cha Mapinduzi au chama cha CUF au chama cha Chadema au cha NCCR Mageuzi au vyote pamoja vinaitwa nini? Ukawa au hilo kundi la moja la kwanza kabisa. Mchakato huu ni wa nani? Wa wananchi. Na anapenda wananchi waone kama tuko pamoja huko waliko. Mchakato huu si wa vyama, na katika hili hakuna kubabaishwa. Ulianzaje? Miongoni mwa Watanzania wako waliotaka mchakato huu, hatukuwa wote, na katika makundi hawakuwa yote. Na tunaye rais wa jamhuri. Rais wa jamhuri ni wa Chama cha Mapinduzi, anatoka pale, ni wakafu. Rais wa jamhuri ni rais wa nani? Si wa jamhuri? Si alichaguliwa na wote? Sheria hii inasema alitazama hali ya siasa ilivyo katika nchi na akafanya uamuzi kwamba sasa wakati umefika tutafute katiba mpya. Alifanya uamuzi nani? Kwa sababu ndiye tuliyomkabidhi katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, na katika sura ya 98, ibara ya 98 inaruhusu, na ndio maana jina hili kwa mabadiliko ya katiba. Lakini si mnajua wako na uhoji kwamba rais alitoa wapi madaraka? Hamjasikia hilo? Walitaka muombe nani madaraka? Kuna chama gani kinataka rais anapofanya maamuzi ya nchi au anakwenda kuomba madaraka ya chama hicho?
Hilo la pili nilitaka kulisema, tuelewane. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sitazamii Rais wa Jamhuri hata kama ningekuwa katika halmashauri kuu kuja kuniomba ruhusa katika mambo ya nchi. Madhumuni ya mchakato huu yameelezwa ndani ya sheria. Mchakato huu ulikuwa ni wa sheria, haukuwa wa kienyeji. Tena sheria hii imepitisha katika hatua mbili. Ya kwanza tukajadiliana, rais akatia sahihi, wakasema haitoshi, wakarudi, akatia, akakubali kuwasikiliza, akatia sahihi tena. Kwa hiyo si mchakato wa kienyeji. Na madhumuni ya mchakato huu yanasema, nitasoma. Ni sheria kwa ajili ya kuunda tume ya mabadiliko ya katiba kwa madhumuni ya kuratibu na kukusanya maoni ya nani? Ya wananchi juu ya nini? Ya katiba. Umesikia? Sura ya ukurasa wa 5, ukurasa unaofuata. Sura ya 7, ukurasa wa 7 wa sheria hii. Madhumuni ya sheria hii yatakuwa ni kuweka utaratibu wa kuunda tume itakayoratibu na kukusanya maoni ya wananchi. Haikusema maoni ya maaskofu wala maoni ya Chama cha Mapinduzi wala maoni ya Ukawa. Tunaelewana? Inateremka chini kifungu cha 4 hicho hicho katika madhumuni, kuweka utaratibu ambao utaruhusu wananchi kushiriki kwa uwazi na kwa mapana katika kutoa na kuwasilisha maoni yao kuhusu katiba. Kwa uwazi, kwa uhuru na kwa nini? Na kwa mapana. Nasoma hayo kwa sababu baadaye nitaeleza kilichotokea. Huo ni mchakato. Bunge la Katiba. Ndio. Na watch muda, lakini ngoja nieleze kwa sababu hapa ni mahali hapa panaondoa porojo. Bunge la Katiba. Mamlaka ya Bunge la Katiba. Nitawasomea yote. Tunazungumza nini sheria? Mamlaka ya katiba inasema bunge maalumu litakuwa na mamlaka ya kujadili na kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa, kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo kama bunge maalumu litakavyoona inafaa. Kifungu cha pili, mamlaka ya bunge maalumu ya kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa, ikitoka pale inayopendekezwa yatatekelezwa baada ya rasimu ya katiba kuwasilishwa na mwenyekiti wa tume kupitishwa na bunge hiyo. Rasimu yakipitishwa ndio mengine yatafuata. Kifungu cha 26, bunge maalum litatunga kanuni kwa ajili ya kuendesha shughuli za bunge maalum. Kinachofuata, ili katiba inayopendekezwa iweze kupitishwa katika bunge maalum itahitaji kuungwa mkono kwa theluthi mbili. Nilikuwa nawasomea sheria. Sasa yaliyotokea. Kwanza ni kuhoji nani kamtuma rais? Joseph, unajua wanaomhoji nani kamtuma rais? Rais tunataka kumpongeza hapa, alifanya kitu cha maana. Alisikiliza wananchi, akaamua, akaweka mchakato, wakabishana, utaratibu ukawekwa, ukapatikana, na ilipopatikana ilibaki tume na Watanzania. Katikati hakuna rais, hakuna waziri, hakuna Wasira, hakuna nani. Nataja majina, mtanisamehe kwa sababu wako watu wanaojitutumua kama kwamba wao ni sheria. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mchakato huu Lilikuwa ni utaratibu na rais ameamua, rais wa jamhuri, na haifai kikundi chochote katika nchi hii mnaweza mkakaa mkazungumza huko ndani, lakini mambo yakishavuka mpaka yakao ya nchi, hamwezi kwenda mnamuuliza rais alifa. Mnaweza mkazungumza, lakini hamwezi kusema hawa naomba ruhusa kwenu. Na Chama cha Mapinduzi mimi nadhani tunakosea. Mimi ni mwanachama. Ushahidi wa kuna watu wanaosema ninyi mnasema uongo, takwimu za uongo, hamkufika kwa wananchi. Nitasema mambo mawili tu. Vitabu vyote tumevileta pale, viko 10 na vinga yako matabu ya 10 yameandikwa kwa ufasaha na baadhi ya waandishi ni maprofesa Kabudi na wengine, na hakuna sentence mule ilipita bila sisi kukubali tume. Bahati mbaya vitabu hivyo nasikia vingine tangu day one vilifichwa. Hilo la kwanza. La pili, mimi nataka Watanzania wajue vilifichwa. Nataka kusema la pili, vitabu hivi na taarifa zote tulikuwa tunazikusanya, unasoma kwenye mic na picha yako. Kwa hiyo ukienda hata kwenye akiba kule utakuta ulichosema na picha yako ulikuwa unazungumza. Pili, tulikuwa tuna rekodi. Tatu, tulikuwa na waandishi. Namna tatu, waandishi unasema na kamera, kwa hiyo inakwenda kwenye Hansard, alafu tuna rekodi kwa ajili ya mwenyekiti. Na mimi nilikuwa mwenyekiti kote huko. Hakukuwa na uchakachuaji na ubabaishaji wowote katika utaratibu huo. Na vitabu ni hivi. Vitabu hivi nasikia vingine tuliweka kwenye tovuti. Tovuti huyo imefungwa. Nani amefunga tovuti hizo? Mimi sikiliza, ukisema siku hizi wanasema mchochezi. Hili napenda kuuliza ni swali la msingi. Kazi ya nchi ya sheria, tume ya nchi ya sheria, watu waliochaguliwa wazee kama sisi, kazi inatokea na utaratibu unawekwa na uko hadharani, ni wazi au kificho. Baadaye unafichwa. Nani anaficha? Huyu anayeficha anatuheshimu au hatuheshimu? Twende, twende, twende. Muundo wa serikali tatu umekuwa ndio mgogoro. Nitasema mambo mawili tu hapa, Joseph anayasema kwa kufunga funga kwa sababu ni mwenyekiti. La kwanza, muundo wa sasa ni wa serikali ngapi? Nchi. Sasa hivi Tanzania ni nchi moja. Sikiliza hili jambo, Jaji Lubuva, mtusaidie lieleweke. Mnaminya minya ninyi wa Tanzania. Tuna nchi, baba wa taifa Joseph aliuliza katika katiba, aliacha nchi hii, serikali hizi, leo ni nchi hizi, serikali ngapi? Ukiwa na nchi mbili unakuwa na serikali mbili. Ni kama hujui maana ya serikali ni nini. Hilo la kwanza. Lakini ili more serious, Zanzibar ni wenzetu. 2010 walifanya uamuzi wa kuvunja katiba yetu. Na hili mnacheka, mimi naona wanaambaa CCM, wanaambaa rais wakabidhi madaraka ya kuangalia katiba, wanaambaa, wanacheka tu.
Wameapa kulinda nini? Katiba inavunjwa. Nyerere ilipokaribia kuvunjwa wakati wa Jumbe, alimfukuza Jumbe. Alikosea akosea, lakini alikuwa anatetea katiba. Na mimi nilikuwepo katika kikao hicho. It was very difficult. Leo najua walikuwepo. Leo mnisamehe mwenyekiti, leo katiba inavunjwa, inakuwa mazungumzo ya kawaida tu. Mnacheka tu. Mnasema tatu ikija ndiyo kutakuwa na majeshi, lakini ya sasa iliyovunjwa hakuna kitu. Hiyo ni sawa? Hiyo ndio Zanzibar na ndio maana hasa ya muundo wa serikali. Tulipofika hapo ikawa ngumu. Ni ngumu kabisa. Na ndio Joseph alisema mbili hakuna aliyekataa, lakini ifanyiwe ukarabati mkubwa. Unawezekana? Zanzibar walikwenda kwenye referendum wakasema sisi ni nchi. Unaweza ukaifanyia ukarabati? Sasa tunabishania kitu gani? Watu wazima tunabishana muda mrefu, miezi 7, miezi sijui miezi miwili mitatu, tunabishana kitu gani? Tunabishania the obvious. The obvious. Kiko tayari. Kama hakitakiwi tufanye ukarabati. Kama ukarabati umeshindikana twende huko, kwa sababu kwa kweli ndiko tuliko. Hayo ni baadhi tu. Basi namalizia. Yako mengi niliyaorodhesha. Hayo ni baadhi yanayosemwa mitaani ambayo tunadhani ni vizuri yakazungumzwa hapa. Asanteni.
Asante sana ndugu Joseph Butiku. Ndugu zangu, matangazo haya yako live na saa 12 tunafunga matangazo. Kwa hiyo tunahitaji, na wazungumzaji wanne hawajazungumza na ninyi mnahitaji kuuliza maswali. Kwa hiyo tukiende, naomba tusikilizane. Mzungumzaji anayefuata, tusikilizane basi. Tunaendelea na matangazo. Mzungumzaji anayefuata, mjumbe wa tume aliyekuwa tu mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba, mwanasheria Awadhi Saidi kutoka Zanzibar. Awadhi, karibu.
Ni mimi nazungumzia mambo mawili tu. Moja, maoni yalivyokwenda katika hatua ya awali na mabaraza, na kutoa ufafanuzi mdogo juu ya mambo yanayozungumzwa sana, hili swala la muungano. Kwanza tukumbuke kwamba tume ilipochukua maoni kwa wananchi na taasisi, tume iliweka mchakato huru, haikutoa kitu kinaitwa hojaji au dodoso au questionnaire. Ilitoa fursa, uhuru mpana, mtu yoyote au taasisi yoyote iogelee eneo inalotaka. Hili ni muhimu sana tulielewe. Na tume ilijibakisha katika sheria. Katika sheria ile tume iliamriwa kufuata baadhi ya mambo.
kuangalia ripoti. Kwa mfano, ilitajwa ripoti ya Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga na ripoti mbalimbali katiba na ripoti ya Shelukindo. Kuna ripoti nyingi pale tume litakiwa iangalie. Napenda kusema tu kuweka ufafanuzi kwa sababu imekithiri hivi sasa kuelemea suala la takwimu. Hakuna sehemu katika sheria tume iliambiwa iangalie takwimu. Tume ilitakiwa iangalie hoja juu ya mambo zile ambazo zinafanana na zile ambazo zinatofautiana katika kila jambo, na tume ifanye uamuzi kwa mujibu wa uzito wa hoja. Kwa hivyo hilo lilifanyika katika kuchukua maoni. Tume ilichukua maoni kwa Watanzania wote. Ilitembea kama nilivyosema mwanzo wilaya zote za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Kila wilaya kwa Tanzania bara ilifanywa wastani wa mikutano 12 na wastani wa mikutano 22 kwa wilaya za Zanzibar. Baada ya hapo tume iliandaa rasimu ya kwanza. Rasimu ya kwanza ikapelekwa katika mabaraza. Sheria ilisema iundwe mabaraza kila wilaya. Tume iliunda mabaraza hayo 177 na mabaraza mawili maalum kwa ajili ya ndugu zetu wenye ulemavu, yakawa mabaraza 179. Lakini vile vile sheria ilisema taasisi hizi ziruhusiwe kuunda mabaraza yao. Taasisi zilizojiunda ni 614, vyuo vikuu, madhehebu ya dini, NGOs, vyama vyote vya siasa vilijiunda mabaraza na wakaleta maoni yao. Jumla yao ni 600, mabaraza 614. Yote hayo yalisaidia kuboresha rasimu ya pili. Baada ya rasimu ya pili ikatakiwa tuwasilishe kwenye bunge, na bungeni ikawasilishwa, na sasa kuna mjadala kuhusu sura ya kwanza na sura ya sita ambayo inahusiana zaidi na muungano. Na nitagusia kidogo hii habari ya muungano ambayo mwenyekiti ameshaifafanua. Suala la muungano ni suala ambalo linapata bahati mbaya mbili. Kwanza, wengi wetu suala la muungano hatulielewi na hatupendi kulifuatilia. Na suala la muungano, bahati ya pili, limekuwa ni kama uwanja wa kupotoshwa. Kila mmoja anapotosha anavyopenda. Ni uzuri suala la muungano tulifuatilie, tulielewe, tulitathmini na tuliweke kwa usahihi wake bila kulipigia propaganda, bila kulifanyia upotoshaji. Suala la muungano limekuja pendekezo la rasimu kuwa kuwe na serikali tatu. Serikali tatu imezungumzwa sana katika maeneo matatu. Inaambiwa kwanza ni kuongeza gharama. Pili, zile gharama zitabebwa na upande wa Tanzania bara au Tanganyika. Tatu, Zanzibar haitoweza kuchangia gharama zile. Sasa mimi naomba nifafanue kwa ufupi tu hayo maeneo matatu, nikianzia na dhana kuu. Muungano wetu umefika katika wakati huu ukiwa umekumbwa na misukosuko mingi, na ni vyema kwamba tulikuwa kwenye chama kimoja, chama kushika hatamu, kilitumia kila rungu kulinda muungano katika misukosuko mbalimbali. Tunajua watu wamefukuzwa vyama, watu wamefukuzwa uongozi, tunajua bunge lilipitisha muswada wa serikali tatu, wale wa bunge lile likazimwa na mambo mengi mengi. Lakini leo tuko kwenye wakati tofauti, wakati wa demokrasi, wakati wa uelewa, wakati wa watu kuzungumza kwa uwazi. Msingi mkuu wa muungano, kama tunataka kufuata jambo lolote, na muungano wetu usiwe na vishindo, uwe muundo wowote, lakini uhakikishe ni muundo ambao unaweka hadhi, haki na fursa sawa kwa walioungana. Chini ya muundo ambao utatoa fursa sawa, haki sawa na hadhi sawa, hatutokuwa na muungano tulivu hata siku moja. Muundo wa serikali tatu umesemwa utaongeza gharama. Naomba tusomeni katiba zetu hizo. Katiba zetu za hivi sasa, kifungu 34 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu namba 34 kidogo cha kwanza kinatambua kuwepo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo ina mamlaka na majukumu mawili juu ya mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano yahusuyo Tanzania bara. Kwa hivyo kilicho na pia kifungu 64 kifungu kidogo cha kwanza kinasema bunge lile, 64 kidogo cha kwanza, bunge lile litatunga sheria juu ya mambo ya muungano na mambo mengineyo yanayohusu Tanzania bara. Kwa hivyo hivi sasa katiba yetu inakubali kuwepo kwa mamlaka mbili ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ukiunganisha na ile mamlaka ya Zanzibar, tayari tuna mamlaka tatu. Na vivyo hivyo ukitizama hata muundo wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano, huu muundo tuna mawaziri, hebu tutizameni jamani, maanake sasa tuna mawaziri takriban 70. Katika wale mawaziri na manaibu wa muungano hawazidi hata 4. Leo waziri husika, kuna waziri anasema tutaongeza gharama tukiunda hiyo ya tatu, wakati yeye mwenyewe anajijua kwamba ni waziri wa Tanzania bara na yupo na gharama zipo na zinahudumiwa. Waziri huyo utamuuliza, hivi lini ulikwenda ukashughulikia mambo ya makazi, ardhi, nyumba kule Zanzibar? Waziri mwingine utamuuliza, ulikwenda lini kushughulikia mali asili na utalii? Waziri mwingine utamuuliza, ulikwenda lini ukashughulikia miundombinu? Hawa ni takriban 90% ya mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wanashughulikia mambo ya Tanzania bara, na wapo na gharama zao zipo na taratibu zao zipo, na wale wa muungano wapo na gharama zao zipo. Kilichopendekezwa hapa ni kwamba sasa mamlaka mbili hizi badala ya kuwa na chini ya serikali moja, mamlaka mbili hizi zitofautishwe, ziwe chini ya serikali tofauti. Umeongeza gharama gani? Kwa hivyo hoja kwamba leo huu ni mzigo utabebwa ni kama vile rumbesa. Shughuli za serikali si rumbesa. Shughuli za serikali ni zile activity. Gharama inaendana na activity. Kama activity ni kujenga njia, bajeti yake inaendana na ujenzi wa ile njia. Sasa waeleze katika rasimu hii imeibua jambo gani jipya ambalo litaleta gharama mpya. Utalii utaendelea, elimu itaendelea, afya itaendelea, mambo ya nje itaendelea, ni muungano. Ulinzi na usalama muungano. Mambo ya ndani tena, hata hiyo mambo ya ndani ni polisi na uhamiaji tu ni ya muungano. Hata yale magereza si muungano. Zanzibar wana vyuo vya mafunzo. Sasa tunayo mamlaka mbili na tujitizame. Leo ifanywe mabadiliko hapa. Akiteuliwa IGP siku ya kuapishwa anakwenda Zanzibar, kwa sababu yule yumo kwenye taasisi ya muungano. JKT umemwona kiongozi wake kwenda Zanzibar kupeka hata sikol. Balozi yoyote akiapishwa siku ya pili anakwenda Zanzibar kupeka hata sikol, ni wa muungano. Lakini wengineo huwaoni. Hata hapa alipofanya mabadiliko juzi, waziri wa mambo ya ndani pekee ndio waliokwenda. Waliteuliwa na wengine pale, kuna maliasili na wengine, alipoondoka yule mheshimiwa Kagasheki, wale hawakwenda. Sasa wale ni wa Tanzania bara, hawa ni wa muungano. Kilichopendekezwa mule ni kwamba kutokana na kasoro mbalimbali ambazo zinatokana na kuchanganya mambo haya mawili, sasa yatofautishwe, yatawaliwe katika mamlaka tofauti. Hoja ya pili, wanasema kwamba Tanzania bara itabeba gharama nyingi, Zanzibar itashindwa kuchangia. Hebu tuangalieni jamani. Kwa kawaida mambo haya hayana gharama juu ya serikali, kwamba serikali moja gharama kidogo, mbili nyingi, tatu nyingi zaidi, nne nyingi zaidi. Si hivyo, tunakwenda kwa yale mambo husika. Sasa tuchukulie nani atachangia nini. Chukua mfano polisi. Polisi si ya muungano hivi sasa, na rasimu imesema iendelee kuwa ya muungano. Polisi kwa viwango vya kimataifa anatakiwa polisi mmoja alinde watu na mali zao 400. Kwa hisabu za watu upande wa Tanzania bara utahitaji karibu polisi 120,000. Hiyo una muungano ama huna? Una muungano wa serikali moja, mbili, tatu. Hayo ndio mahitaji ya nchi hii kwa eneo la polisi. Zanzibar Kwa viwango hivyo wanahitaji polisi 2750. Sasa uwe na muungano huna, una serikali moja, mbili, tatu, hayo ndio mahitaji. Sasa anayehitaji 2700 utasema kweli achangie 50% sawa na yule ambaye anahitaji 120,000. Kwa hivyo ni mambo tunapeana, alafu mtu huyo anakwambia nazungumza kama mchumi. Sasa tusiyafanyie mzaha mambo. Mimi nasema suala la katiba, tuachane na porojo za siasa, tuachane na ushabiki, tuachane na ushindani. Mambo ya siasa tunataka ya katiba tuyafanye kitaalamu, technical, ni kitu technical hichi. Huwezi tu ukasema gharama zitaongezeka kesho. Gharama ipi? Hebu tufafanulie. Twende mfano mwingine. Zanzibar ina eneo kilomita za mraba 2500. Tanzania bara ina eneo kilomita za mraba 950,000. Ni kubwa nchi hii kuliko ukiunganisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zanzibar, zinabakia kilomita za mraba laki nzima. Zanzibar inatoka ndani ya Jamhuri ya Muungano mara 400. Hivi kuilinda Zanzibar moja na kuzilinda zile Zanzibar 400 ndani ya Jamhuri ya Muungano ni gharama sawa? Ili leo tuambie kwamba huyu ndio atabeba mzigo, huyu sio atabeba mzigo, huyu ndio mahitaji yake, hata wakati huu una serikali mbili. Ukisema unajenga police post, utahitaji kila wilaya ujenge moja tu. Kwa huku Tanzania bara utahitaji 150, Zanzibar utahitaji 10. Tena wilaya za Zanzibar mnazijua, ukitoka kwa miguu jioni ushafika wilaya nyingine mchana tu. Sasa haya ni mambo ambayo tunadhani katika huu mjadala wa muungano tuweni wa kweli kabisa. Kama tunataka kujenga muungano imara, tuwe ukweli, tuzungumze technical kabisa, badala ya kusema kwamba tunapiga porojo porojo. Naona nsimkere mwenyekiti hapa, ana matatizo ya muda, niishie hapo. Asanteni.
Huyo ni Bwana Awadh Said. La, tusikilizane. Nitakaribisha maswali baada ya msemaji mwingine. Mwantumu. Karibu. Sasa ndio maswali yatakuja.
Ni mzungumzaji mwingine hapo amekaribishwa katika eneo la kuzungumza, na huyu basi anakuja kuzungumzia mapendekezo muhimu kutoka kwa wananchi ndani ya rasimu. Ni ndugu Mwantumu Jasmine Malale, huyu ni mtumishi wa umma mwandamizi mstaafu. Tunaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa mdahalo. Mabibi na mabwana, habari za mchana. Kusema kweli najisikia kama nimepwaya kidogo kwa sababu wameongea wanasiasa hapa mkasisimka. Sasa mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, watu wanaambiaje yours sincerely. Kwa hiyo sitawasisimua sana, lakini nitaongea kidogo. Lakini la pili, tangu tumeanza wamezungumza wanaume tu. Sasa wanawake pale vaniona nimesema wamefurahi kwamba angalau Basi kwa kweli yangu yatakuwa machache sana kwa sababu nina sehemu ndogo tu.
Lakini sehemu ambayo nataka kuzungumzia ni uchambuzi wa maoni ya wananchi. Nataka kusema kitu kimoja kabla sijaendelea. Kumekuwa na maneno nimesikia katika baadhi ya haya makongamano kwamba kuna watu wanajificha nyuma ya neno wananchi kusema vitu vyao. Mmeyasikia haya? Sasa sisi kwa kweli hatukujificha nyuma ya wananchi. Sisi tuliongea na wananchi. Mmesikia hapa tumeonana na wananchi wengi, lakini ninachotaka kueleza, tulipokuwa tunaongea na wananchi, wananchi walikuwa na uhuru mpana sana. Kwanza tulipokuwa tumepokelewa katika wilaya, katika kata, kulikuwa na viongozi wa serikali. Kitu cha kwanza katika mikutano tuliwafukuza viongozi wa serikali kusudi wananchi wawe huru. Tuliwapa wananchi nafasi ya kusema wanachokitaka bila mipaka. Na tukaweka taratibu baadhi yetu katika, mimi nilikuwa mwenyekiti katika mojawapo ya makundi na nafikiri na wengine walifanya hivyo hivyo. Tulisema ili watu wawe huru, hakuna kushangilia, hakuna kuzomea. Kwa hiyo mtu anazungumza kwa upole kabisa mpaka anapomaliza. Lakini na hapa kidogo naona kuna hamasa hamasa kidogo, lakini hapa sio, hatuchukui maoni. Sasa tulipochukua maoni ya wananchi, kwanza kabla sijasema, kuna kitu kingine kimejitokeza. Kuna watu wamesema kwamba hii rasimu imejaa mambo ya kugawana madaraka, mambo ya utawala. Haya sio matatizo ya wananchi. Hii si kweli. Wananchi wamezungumzia masuala ya utawala, wamezungumzia masuala ya madaraka, pamoja na kuwa wamezungumzia maeneo yao mengine yanayohusu ardhi, afya, elimu, lakini masuala ya utawala wameyazungumzia. Na kimsingi katiba ni chombo cha utawala. Huwezi ukaendesha elimu, afya, kilimo kama huna utawala imara, utawala bora wa kusimamia nchi. Sasa katika mambo tuliyopokea kwa wananchi ambayo yalikuwa mengi, tuna kitabu kizima hapa maoni ya wananchi ambayo wameingiza maoni yao yote, mambo yote wanayotaka. Lakini hapa mimi nitachukua machache tu yanayohusu masuala ya utawala na ambayo mengine mwenyekiti wangu ameshayazungumzia, lakini nilitaka tu nionyeshe kwamba mpaka sasa hivi, kwa sababu mazungumzo, mijadala imekwenda sana kwenye masuala ya muundo wa muungano, haya mengine hayasikiki. Basi nikaona labda pia tuyaibue kidogo kusudi watu wajue kwamba wananchi pia wameyasema. Katika mambo walioyasema, hili la kupunguzwa kwa madaraka ya rais, Mheshimiwa mwenyekiti amezungumza kidogo, lakini mmoja amesema kwamba madaraka ya rais yapunguzwe hasa katika uteuzi. Kwa maana hiyo, katika rasimu hii, katika sura ya 7 ibara ya 71 tumeweka taratibu za kumwezesha rais kufanya uteuzi baada ya mchakato ulio wazi utakaomwezesha yeye kumteua mtu au kuteua watu kwa njia ambayo itaonekana na njia ambayo ina misingi. Kwa mfano, tumesema anataka kuteua labda tume ya uchaguzi. Tumependekeza kwamba watu kuna sifa gani mtu awe nazo, watu wanaotaka waombe kazi, kuwe na tume ya uchambuzi, kisha ifanye shortlisting, ipeleke kwa rais, rais akishateua iende bungeni, ipate baraka za bunge. Kwa hiyo hizi ni njia zote za kumpunguzia madaraka, lakini kuongeza uwazi na uwajibikaji. Wananchi pia wamezungumza, wanataka kuwa na haki ya kumwajibisha mbunge wao. Nafikiri mwenyekiti amelisema pia hili. Kiingereza wanaita kuwa na powers of recall. Mbunge ameteuliwa kwa miaka 5. Kwa hali ilivyo sasa hivi, kwa miaka yote 5 anaweza kufanya anavyotaka yeye, na wale waliomweka pale wasiwe na njia yoyote ya kumwajibisha. Kwa hiyo wananchi in fact walikuwa wanajiuliza, wanasema hivi, kama huyu mbunge ni mtumishi wetu, iweje sasa kwanza hayuko katika kituo cha kazi kwa miezi au miaka, hatumuoni. Kwa hiyo lazima tuwe na nafasi ya kumwajibisha. Pili, huyu sisi tumemteua, akienda bungeni tunataka akaseme yale tunayotaka sisi aseme. Lakini inatokea mara nyingi mbunge anaweza kwenda bungeni akazungumza yale ambayo yeye binafsi au katika misimamo fulani fulani ndio anataka kuyazungumza. Kwa hiyo wananchi hili wamelalamika sana na wanataka hiyo. Sasa hili limo katika rasimu. Wananchi wamezungumzia kitu kinaitwa deni la taifa. Hivi juzi katika bunge la juzi tumeambiwa nchi hii tunadaiwa katika deni la taifa trilioni 29. Trilioni 29. Sasa hata tukigawana sisi watu milioni 45 inakuwa ngapi ngapi? Mimi sijafanya hiyo hesabu. 56 laki sita. Sasa mtu anauliza hizi laki sita mimi nadaiwa kwa vipi? Na nitazilipa vipi? Zimetoka wapi? Kwa hiyo wanachopendekeza wananchi, uwazi zaidi katika haya mambo yanayohusu deni la taifa, madaraka au mamlaka gani ya ambayo serikali inayo katika kukopa, utaratibu gani wa kulipa, na wananchi wanataka bunge liwe na uwezo wa kuweka kikomo kwamba jamani, deni la taifa hapa lilipofika basi hizi laki sita sita mwisho zitafika 7 7 8 8, hatuna. Kwa hiyo hii wananchi wamelalamika na imo katika rasimu. Tena hili deni la taifa linakuwa haraka. Miaka michache iliyopita sikumbuki, lakini ilikuwa kama trilioni 21. Miaka miwili si mitatu ishafika 29. Sasa punde si punde inaweza kufika hivi. Baada ya trilioni kinachofuata ni nini? Quadrillion. Tafika quadrillion. Tumezungumza na wananchi pia kuhusu hili la kugharimia serikali ya jamhuri. Kama ilivyokwisha sikika huko nyuma kwamba kuna mawazo kwamba labda kuwa na serikali ya jamhuri ambayo iko imetenganishwa kutakuwa na gharama kubwa zaidi. Lakini hapa hoja yangu sio hiyo. Hoja ni hivi, vyovyote tutakavyofanya, kama tuna serikali moja au mbili au tatu, tunasema kuwe na vyanzo vya uhakika vya kuendesha mambo ya jamhuri. Kwa sababu sasa hivi mambo yamefungamana, ya jamhuri na ya Tanzania bara yako pamoja. Mapato, matumizi hayakutenganishwa kiasi cha mtu kujua kwamba sasa nagharimia swala la muungano, sasa nagharimia swala la Tanzania bara au la Tanganyika. Kwa hiyo hii wananchi wamesisitiza sana sana kwamba hivi vyanzo vya mapato viwe wazi. Sasa kwa jinsi gani vina ufanisi, hilo ni swala lingine, kwa sababu pia hilo limezungumzia kwamba okay, naambiwa muda wangu umekwisha, lakini mengine haya ambayo yameshasema kuhusu idadi ya mawaziri, kuhusu labda moja tu ningependa niliseme kabla sijaondoka, kuhusu hili bunge la jamhuri. Sasa hivi watu wengi wanapozungumzia bunge la jamhuri wanafikiria hili la sasa ambayo ina mchanganyiko ndani yake. Kuna wajumbe, kuna wabunge wote wanaotoka Tanzania bara wote ni wajumbe wa bunge la jamhuri, na wale wanaotoka Zanzibar. Sasa hivi bunge hili lina wajumbe 433. Sisi huku tunapendekeza bunge la jamhuri liwe na wajumbe 75 tu. Sasa wale waliochanganyika mle ndani sasa hivi, kwa mfano kuna wabunge wa majimbo. Sasa wale sio wa muungano, wale watakuwa kwenye, kama itapita utaratibu tunaopendekeza, watakuwa kwenye nchi washirika. Sasa hivi kuna majimbo ya bara, majimbo ya Zanzibar, wote wako katika bunge la jamhuri. Sasa hivi kuna ile asilimia 30 na sijui baadaye itafika 50 ya viti maalum. Kuna wale wateule 10 wa rais, kuna mwanasheria mkuu. Kwa hiyo hawa wote wanafanya ili bunge la sasa la jamhuri liwe kubwa. Tunalopendekeza sisi, ikiwa bunge la jamhuri litakuwa na wajumbe 75, halafu na haya mabunge ya sasa, hile la huku bara na la Zanzibar uchanganye pamoja, bado utakuwa na wajumbe 345. Umepunguza wajumbe 100 hapo. Si umesevu? Labda la mwisho, mengine nitayaruka la mwisho kwa sababu mimi ni mwanamke linanihusu sana, ni hili la uwiano wa nusu kwa nusu. Wananchi wanataka katika vyombo vya uongozi, katika vyombo vya uongozi vya utumishi, vya kuchaguliwa, kuwe na uwiano wa 50 kwa 50 baina ya wanawake na wanaume, na sisi hili tumelipendekeza. Asante mwenyekiti.
Asante. Uwiano utakuja sasa kwa Tumebakia kama na dakika 55.